Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na afya, lakini pia kwa dhati kabisa niwashukuru nyinyi wanahabari kwa kuitikia wito wetu muhimu leo asubuhi hii kuja katika ofisi zetu za ACT Wazalendo zilizopo Vuga. Nyinyi ni watu muhimu kwetu na katika kupeleka ujumbe kwa jamii. Ni imani yangu kwamba leo hii mtatufikishia taarifa zetu hizi kwa umma. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba tarehe 6 Septemba 2024 katika ukumbi wa Golden Tulip uliopo uwanja wa ndege, kwa niaba ya kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Othman Masoud Othman aliteua wasemaji wa baraza kivuli kwa upande wa Zanzibar. Jukumu kubwa la baraza hili la wasemaji ni kufuatilia utendaji wa serikali kisera, kisheria na kuona ni jinsi gani sera, sheria, utendaji, maamuzi na usimamizi wa shughuli za serikali unaathiri maendeleo na mustakabali wa nchi na wananchi, kiuchumi, ustawi wa jamii, usalama wa raia, utengamano wa kijamii, haki, amani, utulivu wa nchi. Aidha, baraza hili lina mambo ya kuzingatia kwa maslahi ya wananchi, hasa katika matumizi ya madaraka, rasilimali na fursa za nchi, ili kuona kwamba malengo muhimu yaliyoelezwa katika katiba ya Zanzibar na katiba ya chama cha ACT Wazalendo yanatimizwa kwa ukamilifu. Ndugu wanahabari, kama mnavyojua, jana tarehe 10 mwezi wa 12 2024 ndiyo siku ya kilele cha maadhimisho ya kupinga siku 16 za kampeni ya ukatili wa kijinsia. Hivyo basi tumewaita hapa ili kuzungumza nanyi juu ya vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia vinavyofanyika hapa Zanzibar. Tunaamini kupitia nyinyi mtafikisha taarifa hii kwa wananchi. Hivyo basi taarifa yetu hii itagusa maeneo matatu muhimu ambayo ni pamoja na matatizo wanaokumbana nayo wanawake, ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto, na matatizo wanaokabiliana nayo wazee wa Zanzibar. Ndugu wanahabari, wanawake wa Zanzibar wanakutana na matatizo mengi ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Licha ya jamii na makundi ya utetezi wa wanawake kama vile TAMWA, ZAFELA, JUAUZA, PEGAO kuchukua juhudi kubwa za kuboresha haki za wanawake na ustawi wao, lakini bado wanakutana na changamoto nyingi zinazohusiana na ubaguzi wa kijinsia, unyanyasaji na ukosefu wa fursa katika maeneo mbalimbali ya maisha yao kama ifuatavyo. Ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ni kitendo chochote ambacho Ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ni kitendo chochote au mwenendo wowote ambao husababisha moja kwa moja kwa mtu kwa mateso ya kimwili, ya kimapenzi au ya kiakili kupitia vitisho, kulazimishwa au njia nyingine kwa lengo la kutisha, kuadhibu, kuwadhalilisha, kudhoofisha usalama au kujiheshimu, kutosheleza hamu ya ngono au kudhoofisha uwezo wa mwili au wa kiakili wa watu kwa sababu ya jinsi yake. Kwa mfano, unyanyasaji wa kijinsia, kumpiga mke, unyanyasaji wa kijinsia wasichana na wavulana na wanawake, kuua watoto wachanga, biashara haramu ya usafirishaji wa wanawake na watoto wa kike, ama uenezaji wa ngono haramu. Ndugu waandishi wa habari, hapa Zanzibar hivi karibuni tumeona na kushuhudia matukio kadhaa ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto na wanawake. Matukio haya hayaonyeshi hadhi na heshima ya watoto na wanawake wa Kizanzibari na ni kinyume na mila, utamaduni na desturi zetu. Matukio haya yameshamiri na kuongezeka kila uchao. Takwimu za matukio haya zinazotolewa na ofisi ya mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinaonyesha ni kiasi gani matukio haya yanaongezeka kila siku. Iliyotolewa na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar hivi karibuni inaonyesha jumla ya matukio 165 ya ukatili wa kijinsia yaliripotiwa katika mwezi wa Julai 2024, ambapo waathirika wengi walikuwa ni watoto. Ripoti inaonyesha idadi ya watoto ni 142 sawa na asilimia 86.1 ya waathirika wote, ambapo wasichana walikuwa ni 115 sawa na asilimia 81.0 na wavulana sawa na watu 27 sawa na asilimia 19.0. Hali hii inasikitisha na inahitaji kudhibitiwa na wadau wote wakiwemo serikali, taasisi za jamii, viongozi wa dini, walimu pamoja na wazazi. Vile vile watoto wapewe elimu ya kujikinga dhidi ya unyanyasaji huo. Tumepokea taarifa ya kusikitisha kabisa kwa baadhi ya wanawake walioajiriwa kwenye kampuni za miradi mbalimbali inayoendelea hapa nchini, hasa kampuni za ujenzi wa miundombinu. Kampuni hizo hufanya vitendo vya udhalilishaji, vitendo vya kinyama na ambavyo vinapaswa kulaaniwa na kukemewa na kila mmoja wetu, kwa watoto wa kike kudhalilishwa kingono na badala yake fedha inatumika kama fidia ya udhalilishaji huo. Huku jeshi la polisi na Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kupitia Kamisheni ya Kazi kuvifumbia macho vitendo hivyo eti kwa kisingizio cha makubaliano ya pande mbili bila ya kujali na kulinda heshima na hadhi ya mwanamke wa Kizanzibari. Tarehe 13 mwezi wa 11 2025 tumesikia na kushuhudia 24, samahani, tumeshuhudia tukio kubwa la kusikitisha la kuuawa mtoto wa miaka 6 huko Mwera Kichaka Mabundi, ambaye ni mwanafunzi wa skuli ya Umrat Islamic KG2. Jambo hili lilizua taharuki kwa familia ya mtoto huyo na jamii kwa ujumla. Kitendo hichi kinakwenda kinyume na haki za mtoto pamoja na haki za binadamu. Ndugu wanahabari, upungufu wa fursa za kiuchumi. Wanawake wengi wa Zanzibar wanakumbana na changamoto za ukosefu wa fursa za ajira na wengi wao wanategemea shughuli za kilimo, biashara ndogo ndogo au kazi za majumbani ambazo hazina kipato kizuri. Hii inachangia kuwa na kiwango kidogo cha kipato na inawafanya wanawake wengi kuwa ni wategemezi katika familia zao. Ndugu zangu waandishi wa habari, ubaguzi katika utoaji wa mikopo na uwezeshaji kifedha. Wanawake wanaotaka kuanzisha biashara wanakutana na changamoto kubwa ya upatikanaji wa mikopo, misaada ya kifedha kwa sababu ya ubaguzi unaofanywa na serikali kutokana na itikadi za kisiasa. Kila mwaka serikali hutenga fungu la fedha kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kiuchumi na programu maalum ya kuwawezesha wanawake. Kwa bahati mbaya, fedha hizo za serikali hutumika vibaya na badala yake kuwapatia mikopo watu wasiokuwa na uhitaji huo. Tarehe 31 mwezi wa 10 2024 tumemshuhudia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hamad Suleiman Abdallah akiwa katika wilaya ya Mkoani kisiwani Pemba akiwakabidhi Umoja wa Wanawake wa CCM hundi yenye thamani ya shilingi milioni 75 iliyotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa ni sehemu ya fedha za programu ya mikopo kwa makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Jambo hili halikubaliki. Haiwezekani fedha za umma kutumika kwa misingi ya kisiasa. Ni lazima fedha za umma zitumike bila ubaguzi. Kuna vikundi vingi sana vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ambao wametimiza vigezo vya kupata mikopo hiyo, lakini vikundi hivyo vinapokwenda kuomba fedha hizo vinapigwa dani dani kwa sababu ya itikadi za kisiasa. Ndugu waandishi wa habari, matatizo ya afya ya uzazi na huduma za kujifungua mwanamke.
Licha ya serikali kujenga hospitali za wilaya, lakini bado kuna changamoto kubwa katika huduma za afya uzazi, kama vile huduma za kujifungua, upasuaji wa dharura, upungufu wa wataalamu na vifaa katika hospitali nyingi. Hii inapelekea wanawake kuwa katika hatari ya vifo wakati wa kujifungua. Tatizo hili linaendelea kuwa kubwa zaidi baada ya hospitali ya Mnazi Mmoja kuhamishia huduma za uzazi katika hospitali ya Lumumba. Ni wazi kwamba hospitali ya Lumumba imezidiwa. Ndugu waandishi wa habari, upungufu wa huduma za wazee. Wazee ni watu ambao wanastahiki kupata huduma kama vile matibabu na usafiri, lakini tofauti kwa hapa kwetu Zanzibar, wazee mara nyingi hawapati huduma maalum za afya wala usafiri unaohitajika kutokana na ukosefu wa vifaa vya kisasa, madaktari waliobobea katika kuwatunza wazee na huduma zinazohusiana na matatizo ya umri mkubwa kama vile uangalizi wa muda mrefu, long time care. Ndugu waandishi wa habari, fedha za pensheni jamii kwa wazee. Zanzibar ni miongoni mwa nchi chache ambazo zinatoa pensheni kwa jamii ya wazee waliofikia umri wa miaka 70. Ni jambo zuri, lakini kwa bahati mbaya sana pensheni hii jamii wanaopewa wazee hawa imegeuka kuwa ni adhabu kwao, kwa kutaka kutumika kisiasa. Kila panapofanyika shughuli ya Chama cha Mapinduzi, wazee hawa hulazimishwa wahudhurie katika shughuli hiyo kwa kile kisingizio cha pensheni hiyo. Haiwezekani kwamba pensheni jamii wanaopewa iwe ndio sababu ya kuwataka kutumikia ipasavyo kwenye kisiasa. Tuache wazee wapumzike na sio kuwadhalilisha kutokana na pensheni hii wanayopewa. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na mambo tuliyoeleza hapa juu, tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Makamu Mwenyekiti wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuweka utaratibu mzuri wa kina mama kuhudumiwa bila usumbufu pale wanapokwenda kujifungua kwenye hospitali ambazo zimehamishiwa huduma za kujifungua na huduma zote zilizokuwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja zipatikane kikamilifu. Mbili, kufanya uchunguzi juu ya matendo ya udhalilishaji yanayofanyika katika kampuni zinazosimamia ujenzi wa miundombinu na kuchukua hatua stahiki kwa wahusika na kuchukua hatua kali kwa kila anayehusika kusimamia makubaliano ya kuchukua fedha kama fidia ya udhalilishaji huo. Tatu, ihakiki kuweka na kusimamia sera maalum ya idadi ya wataalamu wa afya wanaohitajika katika vituo vya afya ambao watahudumia wazee. Nne, ihakikishe inasimamia sheria ya ukatili na unyanyasaji ili kuondosha matukio ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia. Tano, itilie mkazo kwenye mafunzo ya mali, sayansi na teknolojia na mafunzo mengine endelevu ili kuwawezesha wanawake kujiajiri na kujikomboa kiuchumi. Sita, itayarishe sera itakayowasaidia wajasiriamali na wafanyabiashara wanawake kupata huduma za ushauri, mafunzo ili kuongeza uzalishaji na kuweza kuingia katika soko la kiushindani. Saba, ihakikishe inatengeneza mpango maalum wa kuwashughulikia na kuwapatia wazee mahitaji yao muhimu kama vile matibabu na usafiri. Serikali kupitia vyombo vya kutunga sheria waandae mpango wa kuwasaidia wazee kupata bima ya afya bure na huduma ya usafiri. Tisa, serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia masheha waache mara moja tabia ya kuwasumbua wazee wanaopokea fedha za pensheni jamii kwa kuwataka na kuwalazimisha kuunga mkono kuhudhuria katika shughuli za Chama cha Mapinduzi bila ya ridhaa yao. Ndugu waandishi wa habari, hitimisho. ACT Wazalendo daima tutasimamia pamoja na kuyasemea matatizo Yanayowakumba wananchi bila ya kujali itikadi zao, dini zao, rangi zao. ACT Wazalendo siku zote inasimamia watu, inajali utu. Vile vile tunaomba kesi za udhalilishaji wanazozifanya na badala yake waendelee kesi za udhalilishaji zinazofanyika, tunawaomba watu waje katika chama chetu, tutawapa ushauri bila kuchoka, na pale ambapo wanaona kuna uvizishwaji wa kuendesha mashauri hayo wasisite kuja kwetu, tupo tayari kuwapa msaada wa kisheria ili haki itendeke. Ndugu waandishi wa habari, niwashukuru sana